Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda pia kukushukuru wewe ndugu mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kuweza kuendelea kunisikiliza kwa ajili ya kuweza kutambua ni kwamba jinsi gani tiba asili inaweza kachangia katika kuimarisha afya na viungo vya binadamu. Na leo tutakuwa na mada inayohusiana na sukari inayotokana na matunda. Je, ina athari gani ndani ya mwili? Sawa? Au ina faida gani ndani ya mwili? Tunapozungumzia athari, athari ina pande mbili. Kuna athari ambayo ina matokeo chanya ndani ya mwili, na tunaposema athari, kuna athari ambayo inahusiana na kuwa na matokeo hasi ndani ya mwili. Lakini leo kwa lugha nyepesi naweza nikasema tuangalie faida au tuweze kufanya malumbano kidogo ya hoja juu ya sukari hii ya matunda. Na kutokana na historia, binadamu toka alipoumbwa toka zamani tunafahamu kwamba alikuwa anatumia matunda kama chakula. Tumeona katika vitabu vya dini mbalimbali wakielezea hili swala. Lakini toka baada au tukifuatilia historia baada ya binadamu kuweza kuadhibiwa au kuuawa kupitia maji kipindi cha Nuhu, basi tumeanza kuona mabadiliko ya ulaji wa vyakula, ndipo ulipoanzia. Kuna historia fulani ya inaelezea mambo hayo, mabadiliko ya chakula jinsi ilivyokuwa na jinsi gani binadamu alielewa tofauti na kile jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameweza kuagiza. Na ndipo baada ya hapo pia hata historia na miaka ya watu ilipoanza kupungua na kuanza kuona kwamba umri wa binadamu pia unaanza kupungua kutokana na ulaji wake wa vyakula. Na leo hatupo katika mada ya kuzungumzia hiyo historia, lakini nataka tuangalie kwamba kitu gani hasa kinazungumziwa hasa katika ulaji wa matunda, na sana sana ikiwa imelenga sukari inayotokana na matunda. Na tunafahamu mwili wa binadamu unahitaji sukari ili kuweza kutengeneza nishati ya kuweza kufanya shughuli zake mbalimbali ndani ya mwili na nje ya mwili. Na hizi sukari ambazo zinahitajika katika kutengeneza hii nishati zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni glucose, glucose ambayo inatokana na vyakula. Lakini kundi la pili ni sukari nyepesi ambayo inaitwa fructose, fructose ambayo inatokana na matunda. Na kundi la tatu ni sukari ambayo inaitwa galactose ambayo inatokana na maziwa ya mama pindi ambapo unapokuwa unanyonya. Ili kuweza kutengeneza nishati, basi ulikuwa unaipatia kupitia maziwa ya mama ambayo sukari yake ilikuwa inaitwa galactose. Na hizi aina tatu za sukari zote zinahusika katika kutengeneza nishati ndani ya mwili, kutengeneza vitu vinaitwa energy factors, inaitwa adenosine monophosphate, adenosine triphosphate na adenosine triphosphate. Ziko tatu, ATP, AMP na ADP. Hasa vitu vyote hivi vinahusika katika kutengeneza nishati ndani ya mwili, lakini imekuwa na misemo mingi sana kwamba kwa mfano watu wenye kisukari wasiweze kutumia matunda kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kumsababishia sukari yake ikawa inapanda. Lakini ngoja nikupe angalizo. Tunapozungumzia watu ambao ni diabetic patients, sawa, ni lazima tunatazama kwamba kwenye islet of Langerhans, kwenye kongosho, ndani ya kongosho kuna kipengele kinaitwa islet of Langerhans katika beta cells zinahusika na kuzalisha hii insulin ambayo inahitajika mwilini. Na tunafahamu kwamba insulin imeumbiwa kusukuma sukari specific aina ya glucose ndani ya mwili. Kwa hiyo for any diabetic patient, kwa mtu yoyote ambaye ana kisukari anatakiwa apate substitute, sawa, asio kwamba asitumie sukari, apate sukari ambayo itaweza kumsaidia kuweza kutengeneza nishati ndani ya mwili, kwa sababu every human needs energy, sawa. Sasa utakuta nishati ambayo hatakiwi kuingiza sio nishati ambayo inatakiwa itokane na sukari ya glucose, kwa sababu anapotumia vyakula ambavyo vina glucose na kwa bahati mbaya insulini yake haina uwezo wa kuweza kusukuma hii sukari iweze kuingia moja kwa moja kwenye cells, kwa hiyo itakuta inaanza kumpa madhara. Kwa hiyo tunahitaji aina ya sukari ambayo inaweza kumsaidia kutengeneza nishati, lakini kwa wakati huo huo isiwe na athari katika kusababisha sukari iweze kupanda ndani ya mwili, yani tunaita sugar spikes. Sasa sukari hiyo ambayo tunaizungumzia ni sukari ya matunda. Sukari ya matunda ni fructose. Hapa kuna mvutano. Watu wengi wanafananisha sana higher fructose concentrated syrup, sukari ambayo imetengenezwa ni inorganic, inatengenezwa sana kwa ajili ya vinywaji vya viwandani, ikifananishwa sana na ile sukari ya matunda ambayo ni organic fructose. Hizi hazifanani. Organic fructose ambayo ipo kwenye matunda, matunda yaliyoiva vizuri, sawa, ile sweetness isikuchanganye, that's just chemistry. Ile ni Aina fulani yani ni kemia ambayo Mungu ameiwekea ile mimea kwa ajili ya kumattract au kumvutia binadamu. Kwa hiyo hii sukari ya fructose utakuta inaingia straight ahead au moja kwa moja kwenye cells kupitia kwenye ini, kupitia kitu kinaitwa diffusion process. Haihitaji active transport kama vile tunavyoona kwenye glucose. Glucose huwa inahitaji insulin, inahitaji specific types of chemical compounds kama chromium, inahitaji zinc kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye cells. Kwa hiyo inahitaji wasindikizaji, lakini sukari ya fructose ambayo ni inorganic, sio ile ambayo inatokana na unywaji wa vyakula vya vinywaji vilivyosindikwa kiwandani, ambapo sukari yake inaitwa higher fructose concentrated syrup. Yani kwa maana ya kwamba ndio maana unaona kuna vinywaji ambavyo vina taste kama matunda, lakini sukari yake ni tofauti sana na ile matunda, kwa sababu moja ni ya asili na nyingine sio ya asili. Ya asili ni ile ambayo unaipata kwenye matunda ya asili na ambayo yameiva vizuri, ndipo ambapo unaweza ukapata hii fructose ambayo ni ya asili ikaweza kumsaidia mtu wa kisukari. Now mimi nimeona for a very long time, I had some few patients, nishawahi kuwa na wagonjwa mbalimbali ambao tumewaweka kwenye high fruit diet, tumewaweka kwenye ulaji wa matunda na tumeweza kuona kwamba sukari zao hazipandi. Yaani kama kuna panda basi itakuta inapanda kwa spikes ndogo sana. Sawa, na ni kwa very short minimal time, maybe 15 minutes, alafu basi inakuja kukaa sawa. Lakini watu wengine ambao wanaendelea kula vyakula ambavyo ni complex, yani unapotumia kama vyakula kama vya wanga na kadhalika kwa ajili ya kupata glucose, moja kwa moja ile inasababisha kuweka overload au sukari nyingi ndani ya mwili. Tambua kwamba unapokula vyakula vya wanga, mwili hautumii wanga, ila unaweza kubadilisha kupitia mechanical process, kuvunja ule wanga iweze kuwa glucose. Sasa ile glucose inakuwa ni nyingi, kunakuwa kuna overload. Sasa ikiwa kuna overload, hiyo inaendelea kuleta madhara. Nakumbuka pia kuna mabaki huwa yanabaki tunaita ni byproducts ambazo zinatokana na vyakula vya wanga, vinatengeneza vitu vinaitwa glycoprotein acid. Hizi ni tindikali ambazo pia zinabaki mwilini na kuendelea kuathiri mifumo mbalimbali ndani ya mwili, hasa hasa figo zako na huu mfumo wa taka ambao ukiwa kama upitishi taka vizuri au taka zake haziendi vizuri, kwa utakuta hizi taka zinaanza kuganda. Zikianza kuganda ndani zinaanza kuaffect au kuanza kuziathiri baadhi ya seli ndani ya mwili. Mfano mwingine naweza kukupa ni kwamba I had a patient, two diabetic patients. Mmoja nilishawahi kumpa, nilimpa agizo, jaribu ndani ya siku moja kula nusu ya nanasi. Nanasi ni tamu kama tunavyolifahamu, eh? Na baada ya kula nanasi nikamwambia baada ya lisali moja naomba ucheki sukari yako imepanda kwa kiasi gani. Kwa hiyo akaweza kucheck, akaona sukari yake haikupanda kabisa, ilikuwa very normal. Lakini siku ambayo nilimwambia ajaribu kula kipande cha mkate ambacho ni tasteless, hakina utamu, aliona sukari yake imepanda kwa wingi. No, that tells us kwamba hii sukari ambayo ni fructose haina madhara ndani ya mwili. Kama ingekuwa na madhara, inamaanisha watu wa zamani wote wangekuwa na matatizo ya ini. Kwa hiyo that's what we should understand. Kwa mtu ambaye ni diabetic patients, anatakiwa arudi moja kwa moja na kuanza kutumia matunda ili aweze kuanza kuzihuisha tezi zake za tezi yake ya kongosho ili iweze kuanza kuzalisha insulin ambayo iko sensitive, pamoja na kutumia mitishamba ambayo tunao katika kituo chetu ya kuweza kuhuisha hii tezi ya kongosho iweze kufanya kazi vizuri. Na kitu kingine pia nachotaka kukupa rai leo ni kwa wale ambao wana kisukari ambacho tunaita type 1 diabetes, kwa mtu ambaye hawezi kuzalisha kabisa insulin ndani ya mwili. Sasa tunafahamu kwamba kwa mtu ambaye hawezi kuzalisha insulin, na kama tunavyofahamu insulin imeumbiwa kusukuma sukari aina ya glucose ambayo huwa inabakia kwenye damu, inahitaji active transport ya insulin pamoja na hizi haya madini mengine, kwa mfano kama chromium na zinc, ili iweze kuingia kwenye cells. Sasa kwa mtu kama huyo, moja kwa moja anatakiwa aende kwenye higher fruit diet, yani kwa maana atumie matunda pekee. Sawa, ili kwa sababu tunafahamu matunda sukari yake ni fructose, na fructose huwa haihitaji insulin, inaingia straight ahead kupitia kwenye ini, sawa, kuweza kuingia kwenye cells. Na ikishaingia kwenye cells, yani maana yake inakuwa imetumia kitu kinaitwa diffusion process, inaingia moja kwa moja, haihitaji active transport kama vile ambavyo inahitaji sukari ya glucose. Kwa hiyo tumeona utofauti na tumeona kwamba matunda yana faida kubwa katika kuweza kumsaidia binadamu aweze kuwa na afya. Unapokuwa na kisukari, unapokuwa na vyakula vingine, ni bora kutembelea kituo chetu sisi tuweze kukusaidia kuweza kuimarisha afya yako. Na tukija kwenye upande wa kansa, na tumekuwa pia tukiona kwamba watu wengi wakisema kwamba sukari na tabia ya kulisha kansa au kusababisha kansa iweze kusambaa. Na hicho kitu pia ni absurd. Kwa sababu gani? Tunajua kwamba kila seli ndani ya mwili inahitaji sukari ili kiweze kuzalisha nishati, energy inside the body, kupitia hizo energy factors tunaita AMP, ADP na ATP.
Sasa inapotokea seli zako umezinyima sukari, kwa sababu ukiwa na hofu kwamba sukari yako ile inaweza kusababisha kuongeza kansa yako ikaanza kuongezeka, zile cells ikaanza kuongezeka, unakuwa unakosea. Kwa cha kufanya moja kwa moja shift na kuanza kutumia matunda kipindi ambapo unakuwa na kisukari. Sawa, kwa sababu gani? Matunda yana astringent process. Tunaposema astringent, yana uwezo ya kuconstrict, yanakamua na kuondoa taka mwilini. Na tunafahamu tunapozungumzia kansa maana yake ni seli ambazo zimedhoofika, zimekuwa atypical cell, atypical cells zimeshift, zimekuwa damaged cells, yani maana yake seli ambazo zimeharibika. Sasa kitu gani ambacho huwa kinaharibu huo mfumo? Ni mfumo ambao unaitwa lymphatic system, mfumo ambao ni mfumo wa taka na figo pia, ufanyaji kazi wa figo. Kwa hiyo utakuta unapotumia matunda, matunda yanasaidia kusafisha huu mfumo, lakini pia inasababisha kuondoa zile tindikali ambazo zinakuwa zimeganda kwa sababu ya figo zinashindwa kuchuja zile taka. Sasa zile taka zikibaki ndani zinasababishwa kuganda. Tunafahamu tabia za tindikali ndani ya mwili ni kusababisha vitu vigande. Hasa vikiganda sana ndani ya mwili vinaweza vikaanza kukupa madhara, hasa hasa zikianza kuganda karibia na seli, zile seli zinaanza kuharibika, zinaanza kuingia kwenye process inaitwa atypical cell. Then baada ya kuwa atypical cell inaenda kuwa the damaged cell, ambayo ndiyo ambayo inaitwa seli ya kansa au saratani. Kwa hiyo ni bora kabisa unapokuwa na kansa ukaanza kubadilisha mfumo wa kula na kuanza kula matunda, kwa sababu ndicho kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe uweze kuwa na afya bora na kuanza kukuimarisha. Achana na vyakula vyote, anza kutumia matunda, haijalishi ni matunda gani, lakini kwa kesi ya watu wenye kansa tunashauri sana watumie matunda ambayo ni yana tindikali, yani kwa maana ya kwamba kwa nje yana tindikali nyingi. Tunapozungumzia hivyo tunazungumzia limao, tunazungumzia grapes, yani grapes kwa maana ya kwamba zabibu unaweza kuwa unazitumia kwa wingi. Tumia sana madalanzi, tunaita ni grapefruit na kadhalika. Vitu kama hivyo vinasaidia kuanza kusafisha mfumo huu wa taka na hizi seli zianze kutoka, sawa. Na pia kumbuka, lazima tutembelee tuweze kukupa mimea ambayo itasaidia figo zako zianze kufunguka ili zile taka ziwe zinatoka. Na usianze kusukuma taka huku figo bado zikiwa hazijafunguka. Figo ndo kama mlango wa kuweza kuondoa hizi tindikali ndani ya mwili. Kwa hiyo inapotokea umeshindwa au unashindwa moja kwa moja, yani unasukuma taka lakini mlango umefunga, what do you think will happen? Kwa hiyo utakuta utaanza kupata matatizo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni bora kabisa ukatutembelea ili tuweze kukusaidia. Kwa swala la kisukari, fuatilia ushauri wetu kama tulivyokupa. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia 0686 18 30 00, au unaweza ukafika katika kituo chetu cha tiba asilia kinapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road, karibia na Makumbusho. Karibu sana, wala usisite kuwasiliana na mimi. Tutakushauri kupitia njia gani za asili zinaweza zikaboresha na kuimarisha afya yako. Usiendelee kuteseka na saratani, usiendelee kuteseka na kisukari. Tukija kwetu utaweza kusafisha seli zako ziweze kuwa na afya bora. Karibu sana.